Nianze na swala la uhaini. Nianze na swala la kesi ya maadili ya wakili Msolo, na ili umma utaki uelewe ni kwamba kwenye hii sitofahamu ya mkataba wa Iga umewaacha wengi wahanga. Kila mmoja amekuwa mhanga kwa sehemu yake. Kila mmoja amekuwa mhanga kwa sehemu yake, na kila mtu amepigwa kwa staili yake. Sasa ukiuliza shida ni nini, kwa sababu ukianza kuangalia kwamba Mwabukusi anashtakiwa kwenye kamati ya maadili ya mawakili, na shauri hili lipo na lilikuwepo muda na nyaraka zinazohusu kesi yake au malalamiko dhidi yake na mwanasheria mkuu wa serikali yalikuwa yameisha gongwa muhuri na kupokelewa na kamati ya maadili siku ile ya tarehe 14 mwezi wa 7, siku ambayo mwezi huu 2023, siku ambayo na wao walikuwa wanaleta majibu. Walikuwa wanaleta majibu kwenye kesi ya msingi. Lakini zile nyaraka hakupewa, Mwabukusi hakupewa zile nyaraka mpaka kesi imekwisha, hukumu imetolewa, ndio zile nyaraka akaja kufanyaje? Kupewa kwamba kuna kesi dhidi yako. Tutakutana kwenye hearing, kwenye kamati ya maadili, tutakuja kuona ni kwa nini ilikuwa hivi. Lakini mimi nazungumza yale ambayo yapo. Sasa nini kiliendelea tena kingine? Wakati tunaendelea na rufaa, na tunaendelea na mchakato wa rufaa, wakati huo huo tunaendelea na mchakato wa kupambana na kesi kwenye maadili, kwenye kesi ya maadili. Tarehe hizo hizo ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 8, Mwabukusi akakamatwa, baadaye akapewa kesi ya uhaini. Cha kushangaza ni kwamba kesi ya uhaini haina dhamana, lakini baadaye ikageuka uhaini, haikuelezwa tena na serikali kwamba kesi imebadilika kuwa ya namna gani, lakini ikageuka tu kwamba sasa adhaminiwe. Lakini wakati wa kusaini ile bondi ya dhamana ya polisi tukakuta pale tena sio shtaka la uhaini, likawekwa shtaka la uchochezi. Tunaendelea, baada ya muda tena tukakuta tena wale ambao walikuwa mstari wa mbele, alikuwepo Dr. Slaa, kulikuwepo akina Mdude Nyagali, baadaye nao wakaunganishwa kwenye kesi ya uhaini. Kila mtu anafahamu ni nini kilitokea mpaka wakaja kuachiwa, lakini mpaka leo wanaripoti kituo kwenye ofisi ya RCO mkoa wa Mbeya, mkuu wa upelelezi wa mkoa, wanatakiwa kuripoti katika nyakati tofauti tofauti, huwa wanapewa. Kwa hiyo kumbuka hapo tuna mapambano kwenye kesi ya nini? Ya kamati ya maadili. Juzi imesainiwa mikataba, wanasema imesainiwa mikataba. Mara baada ya kusaini ile mikataba, 2 days after, siku mbili baadaye, kwa nikapewa, Mwabukusi kapewa wito kwenda kwenye kamati ya nini? Ya maadili, ambayo sasa shauri hili litasikilizwa tarehe 21 na 20 na 20 na 21 mwezi huu wa 10, mwezi wa 10 na 11. Kwa hiyo saizi tuko bize, tunaendelea kuandaa utetezi wake, lakini katika shauri hilo na sisi tumeibua mapingamizi kadha kadha, kama mapingamizi 7 juu ya hiyo kesi, kwa sababu ni jambo ambalo liko kwa umma, ni jambo ambalo umma unataka kujua nini kinaendelea, kwa sababu ni mambo ambayo yalisharipotiwa. Basi wajue kwanza. Sasa tutakwenda tarehe 20 mwezi wa 11, Kaanze kusikiliza shauri hilo ambalo sisi tulifaili kweli kiapo pinzani, lakini pia tulifaili majibu kwenye maombi ya kuomba kuondolewa kwa uwakili wa Boniface Mwabukusi, lakini sambamba na majibu pia tuliwasilisha mapingamizi yetu 7. Na kesi hiyo itakwenda kusikilizwa Dar es Salaam katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kitengo cha ardhi, Land Division. Kwa hiyo tunaendelea na ndio nasema hili swala limewaacha wahanga wengi wengi, kila mmoja ameguswa kwa nafasi yake na kila mmoja ameonja tamu yake na ameonja chungu yake. Niseme tu kwamba kama Watanzania wanatakiwa kushikamana sana. Sasa hili si swala tena la kisheria. Tanzania wanatakiwa kushikamana. Kwa hadithi yote hii, kwa matukio yote haya yanayoendelea, yana mafunzo yafuatayo: negative na positive. Kuna sehemu ambapo kuna watu watarudi nyuma kupigania haki, hata kama wanataka kuishauri serikali kwa nia njema, sababu wale wanaomzunguka rais wengi hawawezi kumwambia ukweli, wengi hawawezi kumwambia ukweli. Kwa nini hawawezi kumwambia ukweli? Kwa sababu anaweza kawa rais ni mwanadamu, anaweza kawa kuna jambo anataka kulisema akaliona kama linafaa, lakini kumrejesha kwamba Mheshimiwa Rais, ili unataka kufanya litakuwa na madhara 1, 2, 3, hawawezi. Kwa sababu gani? Badala ya kuwa washauri wamegeuka kuwa machawa.